Anaitwa Jaydan Vincent Kigosi, ukipenda kunogesha zaidi unaweza ukamwita Jaydan the Greatest, mtoto wa Chuchu mwenye hansi zake. Sasa Jaydan ni moja kati ya wale vijana ambao since day one wamezaliwa walitokea kupendwa na watu wengi sana. Sasa hivi mimi namuita kijana tu kwa sababu ameenda tayari, yani amekuwa na anakumbuka pia mara ya mwisho mtazamaji, and anajua pia ulikuwa umemiss kumuona muonekano wake wa muda mrefu, cause imekuwa kama kitu fulani kimepita ambacho hakiko poa kwa upande wake, amekuwa haonekani kabisa kwenye hizi mitandao za kijamii. Utakubaliana na mimi pia kwamba since day one amezaliwa kijana wetu alipata kupendwa sana, alipata mashabiki wengi. Hii ni kwa sababu pia ya kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya babake Ray mwenyewe, na kipindi hiko basi yuko na marehemu Steven Charles Kanumba. Hapo ndo tulikuwa tunaenjoy zile ladha kamili za movie kutokea hapa Bongo Tanzania. Sasa baada ya kuondoka braza kaka hivi ni kama Ray pia akawa amezima data hivi baada ya kuondoka kwa mshindani wake. Kwenye hili si hatuwezi kudoubt kabisa, though pia yeye anaweza akakataa au vipi? Hilo mimi nilikuwa nakukumbushia tu ni wapi ambapo Jaydan alianza kupendwa na watu wengi na why amefahamika kiasi hiki, cause kuna mtu anaweza kaona kama mbona huyu mtoto mdogo alafu anapendwa na watu wengi sana. Jaydan bwana, namna ambavyo amekuwa analelewa na wazazi wake, pia hii ilipelekea kupata mafans wengi sana, kwa sababu ni moja kati ya wale watoto ambao tangu wamezaliwa pale tulianza kuona kwanza hairstyle kali kutoka kwa wazazi wake. Sasa mimi nafikiri kwa muda mrefu ambao hujamuona kwenye macho yako, inawezekana ukawa unahisi huyu kijana sasa hivi labda ameanza kupiga pala fulani hivi na maisha kabisa kwa upande wake yamechange. By the way, nataka ufahamu tu pia kwamba Chuchu Hans bwana ni moja kati ya wale wakina mama pia ambao wanapenda sana mitindo, yani style nyingi tu kwenye maisha. Hata ukimtizama ambavyo yeye pia huwa anavaa mavazi yake, utakubaliana na mimi kwamba amekuwa anapenda sana haya mambo ya fashion. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo ilipelekea pia mtoto wake kuwa na maisha haya. Hapa katikati utakubaliana pia na mimi kwamba mtoto wa Jacqueline Wolper, nakumbuka alianza kusadikika kama ndo kijana ambaye anakuja kuichukua nafasi ya huyu mtoto. Mimi nazungumzia hivi kwa sababu kuna time ambapo Jaydan mtoto wa Ray alipewa ubalozi mwingi, utakumbuka, kwenye maduka ya nguo, namna ambavyo alikuwa na shine maduka ya nguo na vitu vingine kibao, ubalozi wa kutosha tu wa pesa mingi, lakini baadaye tukaona amezima ghafla. Sijajua ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini nafikiri pia moja kati ya changamoto ambayo huenda ilichangia ni utofauti wa mama yake pamoja na baba yake, ambapo tunajua kwamba Ray bwana alifika time na Chuchu Hans wakawa wametofautiana vitu vingi tu, especially kwenye kuishi, cause ni kama ilikuja ikazima data kabisa. Tunajua kwamba hapo nyuma walikuwa hawajaoana, lakini ilipofikia huku mbele ni kama ilibidi pia waweze kuoana, lakini ni kama brother alikuja akazingua hivi, cause Ray bwana bado yuko na ujana mwingi sana. Kwa hiyo nafikiri hii ni kitu ambayo pia ilipelekea kijana wetu kupotea sasa kwenye hizi mitandao za kijamii, yani kutokuonekana kabisa kwenye macho ya wanadamu ama mashabiki wa Chuchu pia pamoja na Rayvanny. Nafikiri hii pia ilichangia sana, na tulikufahamisha pia kupitia hapa hapa kwenye TV yako pendwa namna ambavyo Chuchu pamoja na mtu mzima Ray walivyokuwa wanaishi yale maisha yao pale katikati. Kwa hiyo utakuwa unaelewa vizuri ni kitu gani ambacho tunakimaanisha hapa kilichopelekea pia kijana wetu basi kupotea kabisa kwenye uso wa mitandao ya kijamii. Lakini bahati nzuri basi tuseme siku ya wanawake duniani jana, wakati inasherekewa na watu wengi walikuwa wanafurahia, ndio siku ambayo kila mtu naweza nikasema amepata bahati ya kumuona kijana huyu ambaye kwa muda mrefu amekuwa haonekani. Lakini kubwa zaidi nafikiri watu wengi tulikuwa tunategemea kwamba huenda muonekano wake umechange kwa asilimia kubwa, yani unyoaji wa nywele na vitu vingine, lakini bado utaona kijana yuko na ile style ambayo kwa Vincent mwenyewe mimi naweza nikasema ama Ray ni style fulani hivi pendwa sana kwake, kwa sababu amekuwa anaipenda sana and amekuwa anapenda pia kupiga hizi hairstyle ambazo mara nyingi nafikiri huwa zinaitwa kiduku. Ya amekuwa akipenda sana kunyoa hivi. Kwa hiyo naona na hizi bleach pia amekuwa akizipenda. Ni muda mrefu kijana anaishi kwenye muonekano huu. Sasa hivi pia unafahamu pia kwamba hata shule zetu Boreshwa tofauti na miaka ya nyuma. Yani huwezi eti kwa sababu tu unapiga hairstyle fulani kama hizi mikato fulani ya kwenda eti basi shule ikawa inaleta shida. Hapana, sasa hivi unaweza kumpeleka mtoto shule yoyote unataka wewe, na ziko shule tu za aina nyingi, unaruhusiwa kunyoa vile ambavyo unataka, but cha msingi knowledge inabidi iwe inacheza kichwani. Mambo ya nywele hiyo ni wewe na wazazi wako. Kwa hiyo Jaydan umepata bahati pia nafikiri ya kumuona leo kupitia hapa, lakini pia fahamu kwamba kijana bado anaendelea vizuri licha ya utofauti wa wazazi wake, yani Ray pamoja na Chuchu Hans mwenyewe. Lakini tumekuwa tunafahamu pia kwamba Chuchu amekuwa haweki wazi kwamba hawana maelewano kwa sasa. Yeye alisema wako poa even if kuna vitu huwa kuna time haviendi vizuri, lakini bado wana mahusiano mazuri na wanaishi poa. Kwa hiyo nafikiri hii ilipelekea pia Jaydan kuto kuwepo tena kwenye mitandao hizi za kijamii. Sasa kwa sababu amepata bahati pia tena ya kuonekana sasa hivi, nafikiri umeenjoy pia kwa uchache ambao Chuchu leo ameamua kutupostia kijana wake wakati ana celebrate siku ya wanawake duniani, ya kina mama duniani, kwa sababu unaona Jaydan yuko na furaha kiasi gani, lakini pia Chuchu anaenjoy kuwa na mtoto wake ambaye amejipatia mashabiki tangu utotoni. Kuna faida nyingi tu za mtoto kuwa na jina ama kuwa na fame akiwa mtoto. Faida mojawapo ndio hiyo ambayo nimekuambia kwamba unaona mtoto tangu akiwa mdogo anapata maubarozi, anapata pesa. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata shule anajisomesha tu kwa hela yake yeye mwenyewe na mama hauhangaiki. Kwa namna ambavyo wanazidi kumpoteza tena kwenye uso wa mitandao ya kijamii, mimi nafikiri haikai poa, na sijui wamefikiria vitu gani, kwa sababu mimi niliona kama ilikuwa inawalipa sana kwa upande wao. By the way, kwa sababu wao ni wazazi, hii sisi hatuwezi kuliingilia sana. Wao wanajua ambacho walikutana nacho mpaka ikapelekea basi kijana wetu kuto kuwepo tena kwenye haya mambo ya mitandao ya kijamii. Labda walijiona madhara yake, mimi na wewe hatuwezi kujua, kwa sababu story pia zinakuwaga nyingi sana kwenye hizi mambo za ulezi wa watoto, au vipi mtazamaji? Mimi nafikiri kwenye hili ametisha na ameupiga mwingi sana Chuchu Hans leo kwa kutusogezea video clip ambayo inamuonyesha Jaydan, cause we all missed her. Au vipi bwana? Mimi najua ulimiss pia. Naitwa Samba, see you next time.